Karibu katika The Talk to God. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 303135. Na leo tunaenda kuangazia hadithi ya 28, namna mtoto Musa alivyookolewa. Karibu. Tazama, mtoto mchanga analia, amekikamata kidole cha mama yake. Huyu ni Musa. Unajua mama huyo mzuri ni nani? Ni binti mfalme wa Misri, binti ya Farao mwenyewe. Mama ya Musa alimficha mtoto wake mpaka alipokuwa mwenye umri wa miezi 3, kwa sababu hakutaka uwawe na Wamisri. Lakini alijua kwamba huenda Musa akaonekana, basi akafanya hivyo ili amuokoe. Alichukua kikapu akatengeneza ili maji yasiingie ndani, kisha akamweka Musa ndani yake. Akakiweka kikapu hicho katika majani marefu kando ya mto Nailo. Miriamu dada yake Musa aliambiwa asimame karibu aone yatakavyokuwa. Upesi binti Farao akaja kwenye mto Nailo aoge. Mara moja akaona kikapu katika majani marefu, akamuita mtumishi wake mmoja akamwambia, kaniletea kikapu kile. Binti mfalme alipofungua kikapu hicho, lo, aliona mtoto mzuri kama nini. Naye binti mfalme akamhurumia sana, hakutaka ruhusu auawe. Miriamu akaja. Miriamu akamuuliza binti Farao kwamba, je, niende nikamuite mwanamke Muisraeli ili akulelee mtoto huyu? Nenda tafadhali, akasema binti mfalme. Basi Miriam akakimbia haraka. Mama yake Musa alipokuja kwa binti mfalme, binti mfalme akasema, mchukue mtoto huyu unilelee, nami nitakulipa. Basi mama ya Musa akalea mtoto wake mwenyewe bila binti mfalme kujua kwamba huyo ni mama yake mzazi na Musa. Baadaye Musa alipokuwa mkubwa kidogo, mama yake alimpeleka kwa binti Farao aliyemlea kama mwanawe mwenyewe. Hivyo ndivyo Musa alivyokuwa katika nyumba ya Farao. Na tukirejea katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 2 katika ile aya ya 1 mpaka ya 10, nayo inasema, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka, akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mwana. Alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3, na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali, ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto. Tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbo lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nimwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania akunyonyeshee mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, nenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtwaa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamuita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nilimtoa majini. Na huo ndio mwisho wa hadithi hii ya 28, namna mtoto Musa alivyookolewa.
Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715303135. Lakini kumbuka, hayawi hayawi na sasa yamekuwa, na Musa ndiyo huyo anazidi kukua. Mpaka wakati mwingine, asante.